Hii ni Wasafi Media, bado inaendelea kuku update na taarifa kemkem kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na tunaendelea kupewa nguvu na Wasafi Betting, ambapo wanakuambia Wasafi Betting mkwanja kila betting. Na kile ambacho nimekifanya awali nilipozungumza na wafanyabiashara wa ndizi hapa sokoni Sabasaba, na wakatoa malalamiko yao kuhusiana na kukosa eneo la kutupa taka na hali hiyo kusababisha eneo la biashara zao kuwa na taka nyingi kwelikweli, mazingira kuwa mabaya. Sasa nimepata muda mwingine tena wa kusogea katika ofisi ya uongozi wa soko hili la Sabasaba na wenyewe watuambie kuhusiana na kile ambacho baadhi ya wafanyabiashara wa ndizi wamekizungumza, na hii ndio ripoti kamili. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Mimi naitwa Nyamsuka Wisake Nyamsuka, katibu mkuu wa soko la Sabasaba.
Okay.
Ndio.
Kuhusiana na hili ambalo nimekudokeza kwa haya malalamiko ambayo wanayatoa wafanyabiashara wa matunda, haswa biashara ya ndizi, wanaeleza kuhusiana na wao kukosa nafasi ya kutupa taka kwenye ile dustbin ambayo imewekwa na mamlaka husika eneo hili la soko. Pengine kwa upande wako hili unalizungumzaje?
Asante sana mtandao. Hili swala kutupa hizi taka ndani ya dustbin si kwamba amezuiliwa, hawajakatazwa, isipokuwa ni mwafaka ambao walikaa wakafikiana wao wenyewe. Yaani majani ya migomba. Yaani ukiweka mara mbili kwenye yale madustbin dakika kadhaa tu yameshajaa. Kwa hiyo gari itakuwa ni kila wakati ni kusombelea. Unaona, na dustbin tunazo hizi mbili tu ambazo hazitoshelezi. Kwa hiyo tunachofanya zile yale majani wakishakata kwenye nani, wakishakata zile ndizi zao, yale majani ya migomba wanachukua, wanajiorganize wao wenyewe, wanatafuta mtu wa guta anayapeleka Chidachi. Lakini hizi taka zote zinapelekwa kwenye dustbin.
Okay.
Ndio.
Lakini nimepita katika eneo lao ambalo wanafanyia biashara, kumeonekana mazingira ambayo yako hapo sio rafiki kwa biashara na si salama kwa upande wao, na ndio maana wakatoa kauli hiyo ya kulalamika wao wanakosa sehemu ya kutupa taka kwa sababu hilo eneo kuna taka nyingi na wako nje ya soko. Pengine nyinyi hili mmefanya mkakati gani kuhakikisha eneo hilo pia linafanyiwa marekebisho ya usafi?
Asante sana. Kwanza nataka nikuambie kitu kimoja. Kule wanakofanyia biashara sio eneo la soko.
Okay.
Kuna mtu anayelimiliki, ni kiwanja cha mtu.
Yeah.
Lakini wao wametoka nje wameenda kufanya kule biashara. Biashara zote zinafanyika ndani ya soko. Na ndani ya soko kila Jumamosi usafi unafanyika. Na sio siku ya Jumamosi tu, wanaposhusha ndizi zao, wakishazichakata, zile taka wanazitoa, wanapakia, wanaenda kutupa. Na sasa hao waliokaa nje, ina maana tuseme kwa maana nyingine wameforce. Wako nje ya soko. Kinachofanyika sisi tunajiorganize kama viongozi, tunawapa msaada wa kufanya usafi kule kila Jumamosi. Na pia tunawahimiza wafanye usafi kwa sababu madhara yatakayotokea kule nje lazima na magonjwa ya milipuko yanaingia na huko ndani. Kwa hiyo huwa tunawahimiza wafanye usafi wanaposhusha zile ndizi zao. Na eneo hili sasa tuweze kulitilia maanani sana kwa kusema labda tuchimbe dampo pale, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu ni uwanja wa mtu, hatuna mamlaka hayo. Mwenye mamlaka kufanya hivi ni jiji.
Sawa sawa.
Ndio.
Na pengine kuna ukweli wowote kwamba wamekosa nafasi humo ndani ndio maana imewapelekea wao kukaa nje kule na kufanya biashara zao?
Unajua ile soko wanaingia wageni kila kukicha. Nafasi zipo ndani. Siku zote walikuwa wanauzia ndizi ndani. Sasa ukikuta mtu anakimbia kule, ni mtu anayekuja ni madalali, wenye asilimia kubwa ni madalali. Sio mtu anayeuza ndizi za kwake ameleta anauza. Analeta mfano huyu hapa ana banda ndani, ana kizimba. Kwa hiyo anapofika yeye ndizi zake anashushia ndani. Anachakata zile taka anapewa, wanaorganize, wanampa mwenye guta anaenda kutupa. Lakini waliopo nje wote wale, naweza kuambia ni madalali ambao wanasubiri magari yashushe pale, wafanye udalali wa kuwauzia wenzao, au wanachukua, wanapokea ile mizigo kama madalali. Sasa zile taka wao wanaziacha pale wanazitelekeza, inakuwa ni tatizo pia kwetu, inakuwa mzigo mkubwa kwetu sisi viongozi.
Sawa. Nyinyi kama viongozi wa soko hili la Sabasaba, pengine mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba tunawasaidia sasa, japo wako nje ya soko, lakini utaratibu gani ambao tumeweka ili tuwasaidie wafanyabiashara hao?
Utaratibu huko tumeweka mzuri tu, tunashirikiana nao kama kawaida. Sisi kama viongozi tunawapa elimu kwanza, wanaposhusha ndizi zao wahakikishe ule uchafu unaondolewa na unapelekwa sehemu husika. Wale unastahili kwenye dampo unaenda kwenye dampo. Unaona?
Okay.
Yeah.
Sawa, na vipi kuhusiana na maji machafu tiririka ambayo yanakwenda kule? Kwa sababu nimesikia mamalishe ndio wanakwenda kumwaga taka kule na upelekea sasa mazingira kuwa machafu zaidi, maana maganda ya ndizi yakikutana na maji yale machafu, basi hali inakuwa ni taflani kabisa.
Okay. Ni kweli mamalishe ni wapo. Kwa wastani nataka nikwambie kitu kimoja, hatuna sehemu maalum ya kumwaga maji taka.
Ndio.
Soko lina population kubwa ya watu. Na soko uwezo ukachimba dampo nini karo ndani ya soko ili watu wamwage ule uchafu. Itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo Tulijaribu kukaa nao vikao mara kwa mara, tukashauriana. Wao wanaenda kule nje, kuna mitaro ambayo inatiririka maji inapeleka kule Swaswa. Kwa hiyo wao maji yao wanayachuja, wanatoa ule uchafu wanaweka sehemu tofauti, ili kwa wanaolisha kuku nini waje wachukue. Lakini haya maji ambayo yameshajichuja wanamwaga ili waweze kufanya nini? Kutiririka kwa urahisi zaidi.
Sasa hivi hali ya hewa kwa Dodoma inaonekana mvua zinatarajia kunyesha, na juzi tu mvua ilianza kunyesha, na mvua hiyo iliponyesha basi hali kidogo ikawa tafrani humu ndani. Pengine mmeandaje miundombinu ya kuhakikisha kwamba mvua hizo basi zitapoanza kunyesha kwa wingi basi kutakuwa na hali nzuri ndani ya soko hili?
Mimi nafikiri cha kwanza kujiorganize sisi wenyewe wafanya, kwa sababu hapa kikubwa zaidi ni miundombinu. Miundombinu iko very poor, kwa sababu hakuna miundombinu iliyotengenezwa na jiji humu ndani. Asilimia kubwa tunajiorganize sisi wenyewe wafanyabiashara kutengeneza miundombinu ya humu ndani. Na unafikiri umezunguka sehemu nyingi sana kuna tope. Sasa sisi wenyewe tunajiorganize inaponyesha mvua, sehemu ambazo hazipi unakuta kunakuwa na tope jingi. Kwa hiyo tunajiorganize wafanyabiashara, tunazoa, tunaenda kuchukua kifusi, tunakuja tunamwaga yale maeneo. Lakini kikubwa zaidi miundombinu ya kupitisha maji ni very poor. Ingekuwa kuna miundombinu ya kupitisha maji kiurahisi, nafikiri mambo hizi tope zisingekuwepo. Maji yangekuwa yanafuata mkondo wake moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo, miundombinu si ya kuridhisha ndani ya soko.
Sawa, na unatoa wito gani sasa kwa wafanyabiashara lakini pia kwa wakurugenzi wa jiji ili kuona namna ya kuwasaidia soko hili la Sabasaba?
Mimi nafikiri kwanza nianze kwa wafanyabiashara. Kitu cha kwanza, wafanyabiashara wote jiorganize, tufanye usafi katika ndani ya soko. Kila siku ya Jumamosi na siku zingine ambazo sio siku ya Jumamosi, usafi ni wa muhimu. Kila mmoja wetu afanye usafi katika eneo lake husika. Na siku za Jumamosi tufanye usafi katika maeneo yanayostahili kufanyia usafi. Halafu pia niwaombe jiji pia watupe ushirikiano kwa kurekebisha miundombinu. Wakae na wafanyabiashara, wawape elimu na pia na wao walete mchango wao kufanya nini? Kurekebisha miundombinu ya soko, mfano mitaro na njia. Nafikiri ndicho kitu cha muhimu zaidi.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.